Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo mwanadada Hamisa Mobetto. Kupitia akaunti yake Instagram, Hamisa bwana ameweza kuposti picha zake kama nne hivi ambazo zinamuonesha akiwa katika muonekano mzuri, amependeza na Range Rover Velar yake iko pale, gari ambayo kiukweli anajivunia nayo kuwa nayo mjini. Mange Kimambi anakuambia hizi sio range zenu hizo za kuokota okota sare sare mjini. Anasema kuwa na range kama hiyo unatakiwa ujipange kweli kweli. Unatakiwa ujipange kweli kweli. Alafu hapa kaja tu Hamisa Mobetto baada ya kuposti hiyo gari yake, picha zake hizo akiwa na hiyo gari yake safi, amependeza na nini, yuko katika mwonekano mzuri. Akaja tu akaandika kwamba being spoiled by God hits different. Being spoiled by God hits different. Kwamba pale ambapo unabarikiwa na Mwenyezi Mungu, kwa Kiswahili fasaha tunasema pale ambapo umebarikiwa na Mwenyezi Mungu basi barikio lako waga ni la tofauti sana. Tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanatarajia, watu walikuwa wanategemea kukuona ukiendelea kuwa maskini na vitu kama hivyo. Nifa kaja akasema Tanzania finest. Yakaja akasema wapambanaji mdogo wangu, au sio? Yakaja akasema baada ya Hamisa unafata wewe Nifa. Mwingine pia akaja akasema mbona hata wewe Tanzania finest. Anasema ama ni mimi peke yangu ndo nalijua hilo. Yakaja akasema kwamba not more than you baby Nifa. So hapa mashabiki wa Nifa wanamwambia kwamba Hamisa hayuko kama hawezi kukuzidi wewe. Yakaja akasema nasubiri nasubiri virum. Unaona bwana, so Hamisa Mobetto anamwambia Nifa kwamba na mimi nasubiria nasubiria virum. Yakaja akasema wewe hangaika na kina Kiba rinje utazisikia makalioni. Yakaja akasema kwamba Nifa watoto wa Alikiba mmekutana. Munalava akaja akasema maana halisi ya kivutio cha taifa, ila ungetuwekea na Kiswahili. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba Munalava anasema maana halisi ya kivutio cha taifa, ila ungetuwekea na Kiswahili tajiri. Hapa nachukua caption naenda Google. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba Damuna lini tunaenda na sisi kushoot kama dada Mobetto na ile IST yako. Hamisa Mobetto akaja akamjibu Munalava kwa kumwambia kwamba ipo siku nitakudunda. Namwambia Munalava. Akaja akasema mganga wako Hamisa Mobetto sio muhuni. Akaja akasema ninachompendea Hamisa Mobetto ni mmoja tu, hapendi kubandika makucha kucha. Akaja akasema ni msafi sana, hata mimi hapo tu. Akaja akasema umeona, yani mpaka raha. Kwa sababu kwamba yani ni kazuri balaa. Kwa sababu kwamba wabandika kucha hawanawi wakijisaidia. Hamisa wetu ni msafi mashallah, Mungu amweke. Kwa sababu kwamba ukiona kucha zake live wewe acha tu, ni nzuri mpaka nzuri tena. Yakaja akasema anakuwa msafi very smart. Yakaja akasema na hajachora matatu. Kwa sababu kwamba hata mie mikucha mirefu nina kinya nayo, sijui mie ndo mshamba. Kwa sababu kwamba hata mimi jamani huwa ananikosha. Yakaja akasema Hamisa vizuri. Kwa sababu kwamba sasa hii ndio range, sio vile VIST wanatusumbua navyo. Kwa sababu kwamba range ni ya Lulu, wengine wanaigiza tu. Kwa sababu kwamba Lulu hana range ya majizo ile na alishasema mwenyewe. Kwa sababu kwamba Lulu ana range ipi? Wivu mbona? Yakaja akasema tena hiyo ya majizo ya miaka nenda rudi. Kwa sababu kwamba jiheshimu wewe, hiyo Range Rover Velar ni ya mwaka 2020. Yakaja akasema haki ile Range toka Fancy ananyonya, nadhani mpaka leo bado ndo anaendesha Lulu. Kwa sababu kwamba yani hadi Fancy ana Range mpya kuliko babake. Maana ile ya zamani kweli kweli, Misa akasema ya Fancy. Huyu akaja akasema kwamba hawataki kujitundika ndo kashamiliki kwamba hawataki wajitundike ndo kashamiliki Range. Kwa sababu kwamba yani ukiwa na wivu unajiropokea, yani hapo karopoka alijua tutamchamba Hamisa. Yakaja akasema kwamba ulisema Hamisa gifted herself, see kwamba see your life now. Kwa sababu kwamba Range Rover Velar inauzwa bei ya dola 60,000. Huyu akaja mwingine akasema hii ni official Belea, kampuni ambayo Wanafanya nayo kazi. Wakaja tu wakaweka pale emoji ya kighost fulani, Hamisa akaweka moto. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mjibu Tanasha jamani, Misa wetu umeupiga mwingi bana. Anasema walisema hautatoboa hiki nini, napenda haya mambo. Mwingine pia akaja akasema slow slow it will be better. Jamani, alichokiandika ameandika kabisa ile Kiswahili kwamba slow slow it will be better. Anasema unanivunja, unanivuruga, sijakuzoea hii mazingira, naweza kuumwa ghafla ukashtuka. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba ila anasemaje? Anasema ila kocho. Yakaja akasema Father Bernard. Yakaja akasema tukomeshe Mobetto, hakuna kitu kinakera kama ex mwenye furaha kudadeki. Yakaja akasema kwamba udugu nimeona halafu mbona kila sehemu nakutaga hauji. Okay. Huyu akaja akasema kwamba hao wanao wanunulia magari wangewanunulia na nyumba. Sasa magari kwamba sasa magari tumeyazoea. Akaja akasema natania tu jamani. Huyu akaja akasema wewe subiri range nyingine tena, kwa sababu kwamba utakuta wewe unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Kwa sababu kwamba dada tulia, Hamisa ni next level, sema tu si mtu wa kushof kiivo, ila na mjengo sio poa. Kwa sababu kwamba always congratulations. Hamisa Mobetto akasema thank you so much. Mwingine pia akaja akasema Hamisa is deserving the best and getting the best. Hamisa akaja akamwambia I love you, I love you, I love you. Anajiita Victoria Mwanziva. Akaja Njonyigo akaja akasema abe nikiwa mkubwa akaweka emoji za kumwomba Mwenyezi Mungu. So Njonyigo anasema akiwa mkubwa nataka kuwa kama Hamisa Mobetto. Ni baadhi ya comment za watu. Una maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.